Hebu kujeni kidogo tu, kidogo tu. Kwa wale ambao mna recognize hii image. Hii ni nini? This is Kenya State House. Yes, hii ndio State House ya Kenya ya zamani. This is the long ago State House, and then hii ni White House. White House ya America. America. Huh? Hiyo ni White House ya America. Halafu hii ni Buckingham Palace. Buckingham Palace ya Queen Liz. Huh? Queen Lizzie na King Charles. Ndio hiyo tena. Eh? Ndio kwa Elizabeth. Wacha turudie tena State House ya zamani usiku. Unaona usiku ndio hiyo. Alafu boom, quiver. Quiver or a Hindu temple. Niki kirathi na mbere, what is going on? Nakwambia hii ndio sasa State House yetu. Mnaona ya zamani mchana, nilikuwa nimeonyesha ya usiku. Sasa twendeni nini? Conquer. I know a lot of people are saying, oh, it looks modern, but was it necessary? Old is gold. Old is gold. National treasure, national heritage. Ni ka museum kama vile Mama Lucy Kibaki alisema. It's like a museum. Memories and all of that. Ndio hiyo imefanywa kuiva sasa. Tunaenda bash when? Hey, yani sasa fanyeni aje? Mnaweza eka hii State House paralira sababu what? Hii ni wekeni hii State House paralira walai toto lele. Oh Jehovah. Na mimi msiniambie ati tu ni kudharau ninadharau. Lile old is gold. Boom quiver. I don't get it.
House nayo inakaa poa. Ah, inakaa fiti. Take your flowers mzee. Lakini ujue ni one time.
Right guys, welcome back to our YouTube channel. So apparently State House is trending bwana. Yani like Kasongo ameamua kutengeneza State House. Ni noma. Like yani hey, sasa like unatengenezaje State House na hujui kama utarudi next year? Unajua this is some the question that we need to ask ourselves. Alafu ukiangalia hiyo budget yenye imetumika kutengeneza hiyo State House ni noma by the way. But though me personally I feel like inakaa fiti. Maybe for the next president we hope that is going to be Sifuna. It's looking so magnificent. Eh? Hiyo State House inakaa poa sana manze. Eh? Lakini kuna watu wenye wanasema oh, sijui inakaaje, sijui inakaa quiver, inakaa club. Unajua tu wa Kenya kama kawaida. But it is a good thing, unaona? Na unaona ni kama ana copy copy watu huku nje. What is wrong with our president bana? Eh? So like and we have been having a lot of problems. So inamaanisha like ni heri utumie pesa kutengeneza State House rather than kutengeneza vitu za Kenya. But still it's okay. It's the president that decided to do that, the renovation. And of course tunangoja hata labda tuitie hata housewarming because it's like the State House is now new. Yeah? So listen to some of the Kenyans' reaction concerning the same story. Then of course we'll come back and talk more about this story. Don't forget to subscribe, don't forget to like, and also don't forget to support the channel through the till number. See you after this.
Imagine bwana, this is State House Kenya. Eh? Hii ni State House Kenya, saa hii hiyo ni ikulu kuu ya Kenya bwana. Ona sasa vile imetengenezwa. Ona vile imetengenezwa State House. Alafu mnauliza William Samoei Ruto pesa inaenda wapi ya budget ya State House. This is State House Kenya, the new look ya State House Kenya. It looks presidential. It looks stately, eh? Ni kama ya state sasa kabisa. It's hospitable. Ni mahali mzuri sana ya our president Dr. William Samoei Ruto kupokea wageni. Wageni akina Macron, the presidents of Africa, dignitaries for the Africa Forward Summit. Bwana, nakuambia bwana, Dr. William Samoei Ruto anafanya kazi bwana. Very nice. Thank you very, very much, Your Excellency Dr. William Samoei Ruto.
So guys, hii ndio maana State House inafaa ikuwe modernized. Angalia wageni wote wamekuja dinner State House, au wageni wenye wamekuja Africa Forward Summit. Wote wako dinner State House, angalia. Hii ndio maana State House ilikuwa inakuwa modernized.
Jamaa, sasa yuko mneti, kuna moto fulani imetokelezea nini ikionyesha pale State House vile inakaa. Wewe unaonaje? Vile State House imetengenezwa, hii look mpya ni poa ama ile mzee ndio poa?
Kuna mjamaa nimeona amesema ati State House inakaa kuiva.
Kinaonekana wazi, kile kitu ambacho kinaonekana wazi ni kwamba wageni walifurahia hapa nchini Kenya.
Wali enjoy.
They are happy.
I like what the president is doing. He's a very good host.
Ndio.
Tusidanganyane. He's a very good host.
Ndio.
Na for the first time nimeanza kuona umuhimu wa ile State House ambayo ilikula mabilioni. Okay, ili niuma kwamba ile State House ilikula pesa mingi sana, lakini nikimwona akitembea pale State House na Macron, naona State House imeenda shule, yani imeiva, imeenda group of schools.
Imeiva. Ndio. Yes.
The State House is looking amazing. It's looking like a place that can host international president, yani viongozi wazito duniani. Sasa tunaweza kuwakaribisha State House na watembee pale katika corridors. And it's looking amazing.
Iko sawa. Looking amazing. Kwa mpigo tena zaidi.
It's looking good. Inakaa vizuri, tusidanganyane, inakaa vizuri.
Gaje.
Alafu rais anajua kukaribisha watu. Yaani utadhani kwamba yeye na Macron walisoma kabisa kindergarten moja.
Yes. Exactly.
Wanakaa marafiki wa karibu, kila wakikutana wanapeana pambaja.
Exactly.
Wanapeana pambaja. Kila wakisalimiana ni pambaja, pambaja. My friend William, hata si my friend, my brother William.
Ndio.
My brother Emmanuel.
Prezo huona mbali, nimekubali sasa. Kuna siku Prezo alisema wacha tutengeneze hii State House to renovate, kwa sababu siku moja itafika tunaweza pata wageni wengi tupate aibu. Ebu angalia State House hizi vile inakaa. Very beautiful. Kazi yenye ilifanywa pale, renovation yenye ilifanywa, kwa kweli State House ilikuwa ina deserve renovation. Hebu angalia Sunday na jana Monday, wageni wenye tumepata more than 30 heads of state wenye walikuwa wanakuja kuattend hii summit yenye inaendelea pale Nairobi, African Forward Summit. Wote walikuwa nalakiwa pale State House. Hebu wewe niambie beleni vile ingekuwa aibu yenye tungepata kama nchi. Hebu angalia saizi State House kazi yenye ilifanywa pale, renovation. Mpaka watu wanashindwa, ah, hii ni State House yetu ama ni ya majuu? Very beautiful. Kazi ilifanywa pale from interior design, exterior, mambo ya painting huku unaona vile inakaa very beautiful. Lighting wenye walifanya lighting huko, artwork yenye imewekwa huko. We hebu angalia niambie. Very beautiful. Mpaka watu wanashindwa, ai, hii ni ile State House moja ya Nairobi hii ama ni mpya imetengenezwa? Hii yenyewe Prezo alikuwa ameonaga.
Mwenyewe anataka kujenga kanisa huko, nani alimwambia kwamba ile hiyo area ni yake? Hapo si Sugoi, aende Sugoi na huko kwake. Ndio aende ajenge mahali, akitaka kujenga kanisa, akitaka kujenga devil worship, akitaka ile ambayo anataka kujenga, hakuna mtu atamuuliza. Ile kitu ambayo ningependa bwana aelewe, na ule ambaye ako karibu naye amwambie, nani alikwambia kama sisi ni Wakristo? Tukiamua tuwe madevil worship is okay. Tukiamua tuwe Waislamu is okay. Hii mambo ya ujinga.
Ku repair State House, and unfortunately enough, hiyo repair imekuwa ikihappen every fiscal year, every financial year imekuwa ikihappen.
Juzi wameweka flat roof.
Sasa alafu amenini mpaka penetration ya holes ndo tusisikie whatever they wanna discuss. What is that anyway? What is that? Yeah.
So one of the things unazipinga ni hiyo 2.3 billion ya renovation.
One of the things. Do you know why? Kama sahi hatuna vaccines in this country. Na hii country we only need like 2.8 billion to clear the debt ya Gavi, yeah, and the debt of Global Fund, ndio wa dispatch hizo vaccines. Now kindly tell me, will you first go to the priority of vaccines ama utaenda kwa priority of State House, 12 State House ati zirepaiwe ndio president anakaa mahali pazuri? Now these are some of the things that normally huwa tunakuja hapa kwa
Mazee, gava yetu inakuwaga tu na jokes yani. Yani ni heri tu watu wakue njaa lakini State House ikuwe inakaa fiti. It doesn't make sense. Ni heri unga ikuwe juu, ni heri vitu zikuwe juu lakini State House inajengwa. Unajua ukisikia hizo mabilioni zenye zinatumika huko, ukisikia budget ya State House unashtuka manze, kwa sababu it doesn't make sense. Like these people, hey, alafu ofisi si yako. Why are you nini unaitengeneza aje? Like surely na umebaki tu na hii mwaka, maybe next year utarudi. So but again, wacha tungoje tuone, labda jamaa amejipanga, labda anajua he'll be there for 50 million years. So we don't know what is going to happen. So otherwise that is the new State House. Na ni pesa yetu of course inatumika kujenga hiyo State House, and which is not a bad thing though, kutengeneza State House ikae fiti, but at the same time we need to tuangalie ni kitu gani ndio muhimu, kutengeneza State House ama nchi kudevelop ama watu kupata chakula ama those are the questions that we need to ask ourselves. Otherwise, tell me your opinion down there on the comment section, and of course, kama kawaida, don't forget to subscribe, don't forget to like the video, and also don't forget to support if you want to support. That is the till number. For those who are supporting, thank you so much for your support. Manze nazi receive na appreciate sana. See you in the next video. Goodbye. Mimi nawapenda sana watu nguyes.